Hi guys, hi my people. Najua leo mmenimiss. Najua mnanitafuta everywhere. Mnashangaa nimeenda wapi. Anyway, nilipona guys. Thank you so much kwa wale waliniwishia quick recovery. May God bless you. So today niliamua nijispoil kidogo. Nimeamua nijispoil nikuwe ka baby girl.
Wadakuzi Team Bebii leo wamekuwa na hofu sana kwa sababu ya kukosa kumwona Dem wa Facebook mahali popote ama hadi kwa mitandao ama kwa social media handles za kwake. Na hii ni baada ya Dem wa Facebook amekuwa mgonjwa siku kadha wa kadha ambazo zimepita. Alikuwa na homa kali ambayo iliweza hadi kubadilisha sauti yake, na Dem wa Facebook aliweza kuambia mafans wake, that is few days ago, kwamba hakuwa na feel poa. So mafans wakaenda mbele na kuweza kuinsinuate na kusema kwamba maybe Dem wa Facebook aliweza kulemewa na homa ndiposa hajakuwa pale kwenye mitandao. Na mkikumbuka vyema kabisa, few days ago Dem wa Facebook aliweza kushare message moja ambayo aliweza kutumiwa na babake pale ambapo aliweza kusema kwamba anamwombea aweze kupona, na akaweza kumwambia kwamba kama hii homa ya kwake itaweza kuzidi ataweza kuja humu Nairobi aweze kumpeleka hospitalini. Na Dem wa Facebook aliamua kumaliza hofu ya mashabiki wa kwake na aliweza kufanya video ambayo aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuambia mafans wake kwamba ako sawa, safe and sound na amepona, homa imeisha kabisa, na akasema kwamba the reason why hajakuwa kwenye mitandao hivi leo ni kwa sababu aliamua kujispoil na kwenda pale Ratino Dreadlocks pale ambapo alifanyiwa manicure na pedicure na pia akashukwa vyema kabisa, na pia aliweza kufanyiwa makeup ambayo imeweza kumfanya Dem wa Facebook kutokerezea kweli kweli na kuwa mrembo sana. Kusema kweli Dem wa Facebook ni mrembo kweli kweli, na hii post yake iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa naye kusema. Irene Ekesa alisema tumemkumisi sana. Mshai Gertrude akasema bibi, tumezunguka kwa mtandao tangu asubuhi hatukuoni, finally nimekuona, moyo umetulia. Anayuma alisema sweet girl looking gorgeous. Agneta Kelly akasema ati mguu ya mke na bedsheet. Katrina Obare, I the makeup artist, mwambie tunampenda yeye sana cause you look beautiful my young sis. Na Narotso Jani asema umekaa mrembo sana baby. Kironko na Autakiwa wamefanya baby. Jambi bedsheet ikiulizwa inasemaje? Guys, tazama hii video yenyewe na usisahau kusubscribe.
So leo yote tu nimeshinda tu kwa spa. Na mnajua niko Ratino. Kesho ndaonesha vile style ya nywele iko nini nini. Lakini nakaa vizuri, nakaa vizuri. Jamani, men are good. Usiwahi sema men are trash. No, men are good. Na ukitaka kujua men are good, sasa ulizako tu. Sasa tu bibi ya Prince Indah asikie mahali mnasema men are trash, anaweza tuua. Anyway guys, leo nimekuja nikujispoil kidogo, nikafanyiwa manicure, pedicure. Unajua siku hizi hii sasa hii mtu anaweza niita date, niende niweke miguu yangu ya mke na bed sheet. So na prepare, you never know who ataniita, nani ataniita ama ndaenda Dubai kiaje. Anyway guys, leo niko, msishangae niko wapi, niko tu kwa urembo kidogo. Otherwise my people, I love you so much.